Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tukalee sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kwa ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Konde Music World, hapa namzungumzia bwana mkubwa Harmonize bana kumjibu CEO wa Wasafi, hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba bangi alikuwa akivuta tokea ipo kwa bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba tokea ipo kwenye record label ya mzee Diamond, hapa nazungumzia Wasafi, Harmonize alikuwa akivuta bangi, lakini Harmonize alikuwa akifanya muziki mzuri tu, kwa maana kwamba yeye bana kuvuta bangi haiwezi kumtoa kufanya muziki mzuri, ila watu wamekuwa wakizungumza tu kwa mitandao ya kijamii kama vile hawajielewi. Lakini alifika mbali zaidi Harmonize kumchana makavu Diamond kusema kwamba kwa sasa yeye ni msanii mkubwa na wala hahitaji ushauri kutoka kwa msanii mwingine yoyote yule, kwa maana kwamba huyo msanii bana watafute watu wengine ili kuwapa ushauri huu ambao amekuwa akiutoa kwa bwana mkubwa Harmonize kwamba aache bange na mapenzi ili aweze kuwa msanii mkubwa, kwa maana kwamba mpaka hivi sasa yeye Harmonize ni msanii mkubwa na bado anavuta bangi, lakini pia bado yupo katika swala zima la kuendekeza masuala ya mahusiano. Kwa hiyo ni bangi zipi ambazo amekuwa akizizungumza? Hii kauli bana amezungumza Harmonize. Hii ndio kwa siku ya jana bwana mzee Diamond kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kitu cha habari ambacho Tanzania, alizungumza juu ya wasanii wake bana ambao wametoka Wasafi na kufika mbali zaidi Diamond kusema kwamba wasanii wanapokuwa kwenye record yake ya Wasafi huwa wanakuwa na discipline sana, kwa maana kwamba hawajihusishi na masuala ya uvutaji wa bangi, lakini pia hawajihusishi na masuala mazima ya mahusiano, lakini wanapoondoka kwenye record yake huwa wanakuwa katika swala zima la kuondoka na ile discipline, kwa maana kwamba wanajiendesha wao wenyewe. Kwa hiyo hata ile discipline huwa inapungua, na ndio maana hiyo ndio siri ambayo inawafanya au kupelekea kushindwa kufanya vizuri kwenye industry ya muziki, na ndio maana wameendelea kuwa wasanii wa kawaida sana. Kwa hiyo msanii yeyote yule ambaye atakayeondoka kwenye record yangu ya Wasafi ni ngumu sana kufanikiwa, kwa sababu ile discipline ambayo amekuwa akijiendesha ni tofauti na ile ambayo tulikuwa tukimuendesha wakati yupo Wasafi. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba bangi na masuala ya mapenzi ndio yanafanya wasanii wengi ambao wameondoka kwenye record yangu ya Wasafi kudrop kwenye industry ya muziki. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza Diamond, na moja kwa moja watu walimhusisha bwana mkubwa Harmonize kwamba hii kauli ambayo amezungumza Diamond ni moja kwa moja amemwambia Harmonize, kwa sababu Harmonize ndio ana hiyo historia au ana hiyo taarifa ambayo inaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakijihusisha sana na masuala ya uvutaji wa bangi, lakini pia wamekuwa wakijihusisha sana na masuala ya mapenzi, kwa sababu hata kipindi fulani hivi Diamond kwenye nyimbo yake ambayo aliimba na Jux inayojulikana kwa jina la Enjoy alizungumza, kuna moja ya mstari alisema kwamba walikuwa wakimuiga simba, walijiona simba kumbe wao ni swala, kuingia kwenye mapenzi uchwala, kwa maana kwamba wamekuwa wakiendesha mapenzi kipesa, ndio maana amekuwa akiwagharimu sana. Lakini yeye Diamond amekuwa katika mahusiano, lakini ni ngumu sana yeye Diamond kutoa pesa kwenye mahusiano, na wanawake wengi ambao wanakuwa nao Diamond wao wanakiri kusema kwamba Diamond ni mchungu wa pesa na Diamond anataka pesa ya mwanamke na wala sio pesa yake itumike. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya hizi kauli ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuhusu Diamond pamoja na mzee mzima Harmonize ambaye ni mtu na bosi wake wa zamani, kwa kwamba Harmonize alikuwa akifanya kazi kwa mkubwa Diamond kipindi fulani vitokea ameondoka Wasafi, basi amekuwa akiingia sana kwenye bifu na mgogoro na bwana mkubwa Diamond kila siku kwa mitandao ya kijamii na watu kumzungumzia vibaya kusema kwamba kwa nini Harmonize amekuwa akijishindanisha sana na Diamond, na wengi kusema kwamba yoyote yule ambaye anajishindanisha na Diamond lazima awe mkubwa. Kwa hiyo Harmonize alishalitambua hilo, ili uweze kutoboa kwenye muziki unatakiwa ushindane na Diamond. Kwa hiyo msanii yoyote atakayeleta competition na Diamond lazima atoboe, na ndio maana Alikiba amekuwa mgumu sana kumaliza beef na Diamond, kwa sababu anaamini kwamba beef lake na Diamond ndio linamfanya aendelee kuwa msanii mkubwa. Kwa hiyo hata mzee mzima Harmonize bana, ndio maana amekuwa akijihusisha sana masuala mazima ya kuwa na beef na Diamond, kwa sababu anaamini kwamba hilo beef ndio linamfanya na kuwa msanii mkubwa. Ndio maana kila siku Harmonize hawezi kukauka kumtaja bwana mkubwa Diamond mdomoni mwake, tena kumtaja kwa mabaya, kwa sababu juzi kati hivi alisikika Harmonize akizungumza kusema kwamba amechoka, kwa maana kwamba Diamond kila siku amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba amemtoa Harmonize, amemtoa Harmonize, amemtoa Harmonize. Harmonize amezungumza kusema kwamba kila mtu anafahamu ya kwamba Diamond wewe ndio ulionitoa mimi. Sasa kitendo cha kunitoa isiwe sababu ya kuanza kunizungumzia kila siku mtandao wa kijamii. Wewe ulikuwa kama daraja tu kwamba Mungu alikutengeneza wewe ili mimi niweze kupita kupitia wewe, kwa sababu riziki ya mtu iko mikononi mwa mtu. Kwa hiyo isiwe sababu ya wewe kuanza kunizungumzia kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Mimi aliyenitoa ni Mungu na Mungu ndo ana uwezo wa kunishusha. Kwa hiyo kama unaona kwamba umenitoa kwa pesa zako, basi taja ni kiasi gani cha pesa ili mimi niweze kukurudishia, ili swala la amenitoa amenitoa liweze kuisha mdomoni mwako. Ni kauli ambayo pia alizungumza bwana mkubwa Harmonize. Hii yote kuonesha kwamba ni namna gani ambavyo amekuwa akitengeneza sana competition na bwana mkubwa Diamond, lakini pia amekuwa akimvuta na Rayvanny ili aweze kufanya competition na Diamond ili waweze kumake headline kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia waendelee kuwa wakubwa. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba mtu yoyote, msanii yoyote hapa nchini Tanzania, ili aweze kutrend, ili aweze kujipatia umaarufu, ili aweze kupata jina, lazima afanye competition na bwana mkubwa Diamond. Ndio hiki ambacho amekuwa akifanya bwana mkubwa Harmonize kila siku mtandao wa kijamii kwa kumzungumzia Vibaya mzee mzima Diamond kwa hiki ambacho amekizungumza kusema kwamba tokea yupo kwenye local club ya mzee mzima Diamond, hapa nizungumzia Wasafi, alikuwa akitumia bangi. Sasa yule ambaye amekuwa akizungumza kwa mtandao kijamii kusema kwamba sijui bangi na mapenzi ndio vinamfanya huyo msanii aweze kudrop kwenye muziki, sio kweli, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa na wala hawezi kusikiliza ushauri wa mtu yeyote. Ni kauli ambayo alizungumza Harmonize dhahiri shahiri kuonekana kwamba amemjibu bwana mkubwa Diamond baada ya kuzungumza kusema kwamba bangi pamoja na masuala ya mahusiano ndio yanamfanya Harmonize aweze kudrop kwenye game. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa Media, nini cha kuzungumza juu hiki ambacho kinaendelea? Unaungana na kauli za baadhi ya mashabiki kuamini kwamba hivi sasa Harmonize amekuwa akidrop sana kwenye game hii ni kutokana na kuendekeza sana masuala ya bangi, lakini pia kuendekeza mahusiano, au pia unaungana na kauli ya bwana mkubwa Diamond kumchana makavu Harmonize kwamba tokea ameondoka Wasafi ile discipline imeyumba na ndio maana amekuwa akijihusisha na masuala ya bangi, na unaamini kwamba ni kweli Harmonize tokea ipo Wasafi alikuwa anatumia masuala ya bangi na masuala ya mahusiano ambapo alikuwa akifanya pia muziki mzuri, au tokea ameondoka Diamond ndo amekuwa akifanya muziki mzuri? Ukidrop your comment hapo chini kwenye comment section, tutapatana na video. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kingine kale ambako na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo kufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Bana, baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora kujipatia update zote za mastaa unapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania.